Kapteni wa mashabiki, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vizuri.
Namshukuru Mungu tuko vizuri. Ya Ramadhani Karim inaendelea.
Haya bwana Captain. Na Kwaresma pia tuwatakie heri wote ambao wapo kwenye mfungo huo. Captain Kizinga bwana, dabi imeanza kuwa na kipengele. Ama mimi naona tofauti na wewe unavyoona.
Mimi naona, mimi sioni kama ni kipengele sana, ni uoga wao tu. Ni uoga wao. Uoga wao na kujitia pressure wao wenyewe. Sababu nachojua mimi, Yanga uko nayo kwenye nchi hii. Hakuna njia nyingine ya kuweza kuikwepa. Unayo. Kikubwa ni kujipanga namna ya kukabiliana nayo. Utaikabili vipi ili uweze kupata matokeo au uweze kuendelea kuwa mteja wa kufungwa basi. Lakini unapoanza visa hivi, mara sijui Damalo, mara sijui kwa nini imeenda kule, ni utoto tu na kujipa pressure na kuwapa pressure hata unaowaongoza. Yes. Kwa sababu dabi wote tunafahamu Benjamin Mkapa mara nyingi ndio tunapocheza dabi. Sasa Benjamin Mkapa una matumizi mengine. Sheria na kanuni inasemaje? Timu mwenyeji anatakiwa atafute uwanja. Kama ule uwanja una matumizi mengine. Timu mwenyeji ni Yanga. Tayari Yanga ameshatafuta uwanja. Sawa. Wewe unatupangia sisi geto. Yaani nyinyi watu wa Simba mnatupangia sisi geto. Sisi tunaandaa geto tukakushone, shida iko wapi? Wewe huna, yani there is no way, huwezi kukwepa. Njoo geto tukushone.
Sasa Kizinga, kwa nini Ally Kamwe?
Tena ni kutumia nafasi hii ni kuombe kabisa. Fikisha huu ujumbe kwa Ali. Kapteni anaomba. Tayari sasa hivi wanapumua. Piga tena, tafuta bomu lingine gonga. Tafuta goma lingine gonga kichwani. Umalize kabisa ili wachanganyikiwe vizuri. Nakumbuka msimu uliomalizika Ahmed Ally alitoa taarifa dhidi ya Azam. Mchezo ulibadilishwa masaa tu. Ahmed Ally ndo alikuwa akatoa taarifa mabadiliko ya mchezo wao dhidi ya Azam. Yeye alitoa kama nani?
Kama afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club.
Kwa nini wasingetoa bodi ya ligi? Alianza kutoa yeye. Sasa wewe ulitoa kwa sababu gani? Alafu kajisahau huyo ndo anakuja. Kama sio uoga nini? Yaani wewe ulitoa, Ali katoa, mbaya hiyo. Aya, Ali ametoa sababu za kutoa Ali, Ali kasema na tunamshukuru ametuambia ili tujipange. Sababu siku ile ile maandalizi yalianzia pale pale. Si hatukurudi. Ali alivyotoa taarifa pale pale, sisi hatukurudi. Tulikaa siku hizi za maandalizi pale pale. Bana Ali, una uhakika ngoma hapa? Akasema ndio hapa. Tukamwambia asante. Sisi tumekaa siku mbili pale tunafanya mambo yetu. Tumemaliza tukamwambia twendeni.
Mambo gani hayo?
Maandalizi yetu. Maandalizi yetu. Na wao wamefanya kuchungulia. Wanashindwa tu kuambia wana Simba ukweli ni nini. Juzi walikuwa na kikao. Wamediscuss kile kikao. Katika kikao chao wakaona hii ngoma ngumu. Na sisi njia pekee ya kuweza kumfunga Yanga ni mbuzi na wazee. Lakini wamepiga hesabu kwenye vile vyombo vya Azam, mbuzi haruhusiwi kupanda. Unafanyaje?
Yaani kwenye msafara wa magari ya Azam ambayo yanarusha matangazo?
Hapana.
Ama unazungumzia
Vyombo vya usafiri vya majini vya kutuvusha kwenda Zanzibar, maboti yale, Azam Marine, sijui Kilimanjaro, sijui vitu gani, yale yote haya huwezi kupandisha mbuzi mule.
boti? Mbuzi wapandi?
Mfugo upandishi, uruhusiwi.
Sasa mbuzi hao si wapo hata huko nani, huko Unguja.
Wanao huku special.
Yaani mbuzi ni special.
She, mchezo uliahirishwa kwa kuzuia basi ambalo limejaa mbuzi na wazee vibabu vifupi. Hivi vibabu kuelekea Zanzibar vinaruhusiwa, lakini mbuzi, mifugo hairuhusiwi. Unaipakiza wapi? Hapa ndo chokochoko imeanzia. Tukikubali kwenda pale Guantanamo Bay, lile ni gereza ambalo watu wamefungwa na sisi tunakwenda kufungwa. Tusikubali. Ndio maana unaona milio imekuwa mingi hivi. She, yani kama ni wewe, kanuni inasemaje? Kanuni inasema timu mwenyeji chague uwanja. Yanga sisi kwani uwanja ule hatuchezi au tuutumii? Simba msimu uliomalizika uwanja huo New Amani, si ndio alikocheza na Azam?
Kabisa.
Yanga amecheza na nani pale? Hajacheza na Singida.
Cheza naye.
Wewe nani usiende pale? Alafu ukisema uwanja mdogo, mimi ndo nimechagua. Sheria za bodi ya ligi na TFF, mapato na matumizi anachukua timu mwenyeji. Kama ni kipato kidogo changu, sio chako. Wewe kazi yako ni kuja. Wapo wengine wanasema kwamba mashabiki wanaokwenda kuangalia dabi watapata kazi kubwa, watoke Mbeya, watoke Iringa, watoke wapi Kigoma, waje mpaka Dar wapande boti waende kule. Shabiki mwenye mapenzi na timu mpangii, ilipo timu yupo. Sawa. Mfano mimi leo naandaa safari, naanza safari ya kuelekea Lindi, Ruangwa, Yanga nakokwenda kucheza mchezo wa kesho. Nipo, si umeelewa? Shabiki atatoka kokota atakwenda. Simba anacheza fainali dhidi ya nani? Ya Berkane. Mashabiki waliotoka Mwanza, Geita, Shinyanga, wapi wote wanaipenda Simba wakwenda?
Walikwenda.
Kama walikwenda, kwa nini walienda kucheza kule? Wanaipenda timu yao, ndio maana walienda. Kwa hiyo ni uoga tu wanauleta, ni uoga. Na hili niliweke wazi, tumie nafasi hii kuambia viongozi wa bodi ya ligi, viongozi wa TFF, Wallace Karia, president, rais wa shirikisho la mpira Tanzania, hapa ndo pa kwenda kuonyesha ukubwa wako. Usiruhusu tena huu upuzi ukarudia tena. Yaani mtu yeyote anayetaka kuleta chokochoko na taharuki kugomea mchezo, chukua hatua za kisheria. Shusha mpaka daraja. Tuko radhi kukubali tucheze na Azam, wao wapinzani wetu. Sababu huwezi kuvifumbia macho vitendo kama hivi. Wewe lini utakuwa unaiogopa Yanga mpaka lini? Leo hii kumekuja mjadala mwingine kwamba Damaro,
Damaro Camara, uhalali wake kama mchezaji wa ndani kwenye kikosi cha Young Africans.
yaani unakuja kuuliza kuelekea kwenye dabi. Kwa nini hujauliza wakati anakuja? Unamuuliza nani? Nenda katika wizara ya mambo ya ndani. Nenda kaulize uhalali wake, usituulize sisi. Nenda kaulize huko. Na kwa nini unaanza hofu mapema? Hakuna namna ya kuweza kumkwepa Yanga. Yaani popote utakapokwenda, wewe ushakuwa halali ya Yanga. Hakuna namna. Iwe upelekwe Zanzibar, upelekwe wapi, hata huko kwa Meja Jenerali mimi nikikukuta na kushona vizuri tu.
Lakini wanasikika mashabiki wa Simba wanasema kwamba Yanga wanatupangia wenyewe wanataka nini. Ipo siku watatupeleka hata Burundi.
Sawa? Si nafasi kwa kwetu. Nani mwenyeji?
Young Africans.
Na timu na uwanja ambao tulitakiwa kuutumia wametangaza una dharura tarehe 1, si ndio hivyo? Sasa nani mwenye ruksa na dhamana ya kuchagua uwanja?
Young Africans.
Mimi nimeshachagua, shida iko wapi? Swali ni moja. Kisugu mtaleta timu au hamleti? Mamlaka na sheria na kanuni zinanitaka mimi nichague, au katika hizo kanuni zinanichagulia tena pia? Yaani kanuni imenipangia wapi pa kuchagua? Hapana. Kwa hiyo mamlaka na sheria na kanuni zimeniruhusu mimi nichague uwanja na sio kurusha tarehe mbele wala kurudisha nyuma. Imenipangia tarehe ile ile, lazima niende nikacheze, na nimechagua eneo sahihi. Kwa hiyo wewe ni jukumu lako kuja au kutokuja. Sawa? Kwa watajua wenyewe wachague kusuka au kunyoa.
Tuelekee sasa Ruanga. Young Africans ana mchezo mwingine wa ligi, Namungo dhidi ya Young Africans, Namungo akiwa mwenyeji katika kiwanja chake cha nyumbani. Nini ambacho unakiona kuelekea kwenye mchezo huo?
Ni mchezo wetu wa ligi tena kwa mara nyingine. Niwaambie mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, tunatakiwa kufika katika uwanja wa Majaliwa kwa lengo la kwenda kuisupport timu yetu. Yako matawi mengi, wako mashabiki mbalimbali, tunajua ni safari ya kuelekea huko. Tujipange vyema. Mimi leo naianza safari panapo majira ya usiku inshallah, tukijaliwa na Mungu, baada ya iftari tutaianza safari kwa ajili ya kuelekea Lindi Ruangwa huko kwenda kutupa karata yetu. Naamini utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu tuko ugenini. Lakini inshallah kwa uwezo wa Mungu, kwa namna ambavyo kikosi kimejipanga, mazoezi yameendelea vizuri, benchi la ufundi limeweka mipango sawa, inshallah tutaibuka na ushindi. Yeah.
Tuelekee sasa kwa Buba. Unamtazamaje Buba kwa mechi moja kuwa na magoli mawili na mnaelekea kwenye michezo mingine? Nafasi yake unaionaje ndani ya Young Africans?
Bahati mbaya sana wachambuzi wanashindwa kusimamia uweledi wa kazi yao, wanakwenda kuinvest kwenye vitu ambavyo Ukivichunguza sana havina afya ya mpira. Mwangalie Buba, mchezaji ambaye ni usajili ambao umefanyika usajili huu. Lakini huu usajili Buba anaingia kambani mara mbili. Anakuwa na spidi kali mno. Yaani anakuwa na spidi kali, angalia namna ambavyo anachukua mali, anampa Mudathiri haya basi anakiwa kwenye njia, anakimbia, anachomoka mithili ya mshale na anakwenda kufunga goli. Lakini huwaoni wachambuzi, huwaoni watu wa mpira wakimzungumzia na kumpamba Buba. Lakini wanakwenda kumpamba mchezaji ambaye yani unaweza ukafikiri sasa yani Messi yeye, Ronaldo yeye, kati hana kazi yoyote. Niwaambie wana Yanga popote mlipo, Buba atakuwepo tarehe 1. Na ukawaambie hofu imetanda katika viunga vya Msimbazi kwa sababu ya watu hawa.
Wapi hao Kizinga?
Buba baada ya kuona goli alilofunga Buba na spidi aliyokuwa nayo, lakini pia baada ya kumuona Depo amekuwa mtu hatari, mchezaji ambaye amefunga goli bora la michuano ya klabu bingwa barani Afrika mpaka sasa. Depo wameona huyu ni mwiba wa kuotea mbali, sawa. Lakini alikadhalika wameona mziki wa Damalo, ndio maana umeona wamekuja na visa na mkasa kuhusiana na Damalo. Tuambie hawa wote watakuwepo tarehe 1. Hakuna njia ya kuweza kuwakwepa hawa watu.
Umemsikia Ahmed Ally? Lakini Ahmed Ally anasema kwamba hakuna wa kumkaba.
Anasemaje?
Ukitema mate kushoto unakutana na Libasse Gueye, unakuja kutemea kulia unakutana na Anicent Oura, unakuja kushuka chini kidogo unawakuta kina Morris Abraham, Clatous Chota Chama anazidi kugawa upendo. Hatari hiyo.
Hao wote wanao. Hasa wewe hofu yako nini kuja Zanzibar? Kinachokufanya wewe uanze maswali yakawa mengi kipi? Na una watu wako hao hapo. Sasa kamwambia Ahmed Ally, kapteni anasema anataka uwachagulie wachezaji wawili watatu. Wapi? Ili tuchukue alama tatu tuwakabe. Kwa sababu awali mlisema huwezi kuchukua ubingwa kabla hujamkaba Elie Mpanzu Kibisawala. Anatema kulia, anafukia kushoto. Si umeelewa? Hasa mimi nakwambia, mimi Simba nawapiga mpira mmoja unaitwa Bundesliga, mwendo mdundo, safari mkeka. Ni amani, gereza la Guantanamo. Hey, ya Rabbi nifanye mimi nifike tarehe 1. Nikaangalie mauaji pale. Hii ibaki kuwa siri yako. Sisi tulibaki pale tunafanya mipango yetu na tumeshamaliza. Nikuhakikishie historia ya yule mzee wao mwenye kitochi ambaye ana historia yake, ambapo kila tukikutana sisi na Simba anakwenda na tochi lake anaminya magoli asingie matatu ili abaki kwenye historia yake. Shei tunaenda kuvunja. Save receipt maneno yangu haya. Yanga tunakwenda kuvunja rekodi ya yule mzee aliyefunga goli tatu peke yake. Hii tunakwenda kuvunja. Maana kila tunapokuwa tunaingia uwanjani kucheza na Simba, zikifika goli mbili yule mzee anashika tochi lake anabana yale mananiu yale anabana. Goli la tatu lisingie. Sasa safari hii tunaenda kumaliza mchezo, biashara inaisha.
Na mzee mmeshamjua.
Mzee mwenye historia ya kufunga hat-trick kwenye dabi umjui? Watu wanamjua mzee wa Simba yule. Tunacheza sisi na Simba, Mayele amefunga goli mbili, anataka kuweka chuma tatu, mzee anabana huko.
Mzee huyo.
Historia isivunjwe hiyo. Ngoma inaisha. Tunamshona Simba goli 5. Mzee anakwenda na finya kitochi anabana na niu zake zile. Tunapata penati, baadaye apewe Max Nzengeli apige hat-trick. Avunje rekodi. Watu wanavurugwa akili anaenda kupewa Pacome. Sio, umeelewa? Safari hii haina kuvurugwa akili, tumeshatibu maradhi hayo. Huyu mzee tulikuwa tujajua, lakini tumeshajua. Kwa mimi nikuhakikishie tunakwenda kuvunja historia ya kupiga hat-trick kwenye mchezo dhidi ya Simba.
Kila la heri Captain Kizinga.
Asante sana.